Jambo la pili ninalotaka uandike, mzaliwa wa kwanza ndiye anayetengeneza viwango vya maisha vya familia. Mzaliwa wa kwanza ndiye anayetengeneza viwango vya maisha vya familia, viwango vya kiroho, viwango vya kimwili. Ndiye anayetengeneza, ndiye anayeseti standard ya familia, kiroho na kimwili. Kwa hiyo shetani akitaka kuvuruga maisha na kiwango cha maisha ya familia, atamvuruga mzaliwa wa kwanza. Ndio maana maandiko anasema Mungu alimwambia Farao, mpe mzaliwa wangu wa kwanza ruksa akaniabudu. Kwa sababu umekataa, nitaua mzaliwa wako wa kwanza. Alikuwa anatafuta nini? Ukimpiga mzaliwa wa kwanza, umepiga nguvu ya hiyo familia. Ndio maana mzaliwa yoyote wa kwanza asipojua vita alionayo hawezi kusogea. Sababu wazaliwa wote wa kwanza wana vita ambayo hawajuagi inatokea wapi. Kwa sababu shetani anajua akimpiga mzaliwa wa kwanza ameipiga familia. Ni muhimu kujua wazaliwa wa kwanza wana vita kama malango. Chochote kinachopita kwa mzaliwa wa kwanza kina uwezo wa kugusa familia bila kujali mnapambana namna gani. Okay, nitajaribu kukuonyesha mambo machache. Cheki wazaliwa wengi wa kwanza kwenye familia zetu walivyovurugikiwa, walivyochanganyikiwa, maisha yao ya kiroho na ya kimwili yamekaaje. Cheki. Mzaliwa wa kwanza akifeli form 4, muwe na uhakika wengine mtapambana kufaulu. Mzaliwa wa kwanza akifeli kwenye ndoa, muwe na uhakika wengine mtapambana kuvuka. Mzaliwa wa kwanza akipata shida ya kiuchumi, muwe na uhakika wazaliwa wengine mtapambana. Kwa sababu ni lango linachopitisha ndicho kinatengeneza standard, ndicho kinatengeneza aina ya maisha mnayotakiwa kuishi. Mzaliwa wa kwanza akifeli kwenye ibada, wengine mtapata shida. Mwambie mwenzako karibu darasani. Angalau akili yako ikielewa hivi itakusaidia kujua unaombaje. Kwa sababu wengi tumekwama kwa sababu wazaliwa wa kwanza wamekwama. Okay, nikupe mifano michache, akili yako itadaka kwa haraka. Wengi huwa tunapenda kuelewa kwa mifano, si ndio? Okay. Nilikutana na kesi moja iliyonisumbua kidogo. Wadada 6 wa familia moja wameolewa na wote wameachika. Sio kesi nyepesi kwa sababu haiwezekani wanaume wote waliowaoa wana matatizo. Haiwezekani. Kwa nikatafuta kujua tatizo ni nini. Nikaanza kuuliza series ya kuachika kwao. Nikagundua ilianza kwa dada mkubwa wa ile familia. Alikaa kwenye ndoa karibia miaka 30. Fikiri kwenye ndoa miaka 30 alafu ndo anaachika. Aliachika lini? Aliachika siku binti yake wa kwanza anaenda kwenye send off. Siku binti yake wa kwanza anaenda kwenye send off yake. Alienda saluni akachelewa kurudi, mume akawa mbogo. Lakini aliomba ruksa, naenda saluni kesho ni tukio la mwanangu, na mume alimuelewa. Alafu ameenda amechelewa kurudi, mume akawa mkali, akabeba kisu akataka kumkata, alafu akamhurumia, akakata nywele zote kichwani ambazo alitoka nazo saluni kwa kisu, sio kwa mkasi. Alafu akamwambia, kwa usalama wako kesho usiwepo kwenye hii familia. Kwa aliachika namna hiyo yule dada wa kwanza. Anasimulia kwa machozi, anasema, mwalimu, na binti yangu ambaye niliachika kwa sababu yake alikaa kwenye ndoa miezi 3 naye akaachika. Kwa hiyo naye tupo naye nyumbani. No, nitaka uone angalau akili yako itaelewa, kwa sababu kuna vitu unapambana navyo hujui chanzo ni nini, hujui tatizo ni nini. Alafu baada ya hapo wazaliwa wengine wote wakafuata, 6 wote wako nyumbani. Okay, wamesoma, Wana elimu nzuri, wana kazi nzuri, wana maisha mazuri. Hawa struggle kwenye maisha, hawana shida ya fedha. They have it, wana fedha ya kutosha. Wamejenga, wamenunua viwanja Dar es Salaam, kila mtu amejenga kwake, wadogo zake hao wote sita. Na yeye alipoachika kwenye ndoa alikuwa ameajiriwa serikalini kwenye nafasi nzuri, haikumsumbua. Alienda akanunua kiwanja, akajenga, alimwachia mume kila kitu. Aliondoka na nguo aliyokuwa amevaa, haikumsumbua, ana maisha. Lakini mtoto wake wa kwanza ambaye aliolewa, alikaa kwenye ndoa miezi mitatu, na yeye ameachika, yupo nyumbani. Waliofuata wadogo zake ambao ni watoto wa huyu dada mkubwa, na wao wamepita njia hiyo hiyo ya maumivu, wote wameachika, wapo nyumbani. Asa, okay, nikiwaangalia wadogo zangu wameachika, nikiangalia watoto wangu wameachika, tatizo ni nini? Mlango likivurugwa, wanaopita watapata shida. Kwa nataka angalau upate picha namna ambavyo vita iliyopo kwa mzaliwa wenu wa kwanza inaweza kuwagusa ninyi. Ubaya ni kwamba hawaombewi. Hebu naomba unipungie mkono. We can blame. Tunaweza kuwalaumu, tunaweza kuwanyoshea vidole, tunaweza kuwakasirikia, lakini hatujuagi vita wanayopitia. Kwa sababu kuzimu inajua ikimpiga mzaliwa wa kwanza imepiga hiyo familia. Nitajaribu kukuonyesha mistari mingi kwenye Biblia kadri ya neema ya Kristo ilivyonifunika, ili angalau na wewe ujue. Sasa nazungumza mzaliwa wa kwanza wa cheo, lakini pia nazungumza mzaliwa wa kwanza wa haki. Kwa sababu kuna wazaliwa wa kwanza ambao sio waliotangulia kuzaliwa, lakini Mungu amewapa mzigo wa familia zao. Ndio waliobeba hizo familia kwenye mikono yao. Wanapambana usiku na mchana ili familia zitoke. Okay, wanachukiwa sawa. Okay, wana maumivu sawa, lakini familia ipo kwenye mikono yao. Hawana namna ya kufanya chochote. Cheki na aina ya maisha walionayo. Wanapambana na maisha yao. Kuna vita kwa sababu adui anajua nitampiga mchungaji, kondoo watatawanyika. Kwa hiyo kuzimu inajua ikimpiga huyu ambaye ndio amebeba maisha ya familia, familia isogei. Cheki vita yao. Wanapambana kwenye vitu ambavyo huwezi kuelewa. Anapambanaje? Hichi mbona wengine wanavuka kiwepesi? Hichi mbona wengine wanapita kiwepesi? Kwa nini anapambana? Kwa sababu ya walichobeba. Okay, wewe sio wa kwanza. Mimi sizungumzi mzaliwa wa kwanza, nazungumza mzaliwa wa kwanza kwenye maeneo mangapi? Mawili. Kuna ambaye ni wa cheo na amejielewa, amekuwa pia wa haki. Hebu naomba unipungie mkono kama umenisikia. Ni wa cheo lakini amejielewa, amekuwa wa haki, maana yake amesimama kwenye zamu yake, hajauza nafasi yake. These are very important. Lakini kuna ambao ni wa haki peke yake, sio wa cheo, sio wa kwanza kuzaliwa. Sasa ngoma, jasho litakutoka. Wewe ni mzaliwa wa kwanza kwenu, alafu umeolewa na mzaliwa wa kwanza kwao. Nipungie mkono kama unanielewa. Unaweza ukaelewa vita yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndani ya mzaliwa wa kwanza kuna nguvu ya kuambukiza. Ndani ya mzaliwa wa kwanza kuna nguvu ya kuambukiza. Ndani ya mzaliwa wa kwanza kuna nguvu ya kuambukiza. Kumbuka neno hili, usisahau. Kuna watu ambao Mungu amefunga maisha ya watu wengine kwenye maisha yao. Kumbuka hicho, usisahau. Kuna watu ambao Mungu amefunga maisha ya wengine kwenye maisha yao. Okay. Lengo la ujumbe huu ni kuinua shauku ya kwako ya kujiombea mwenyewe kwa ajili ya kile ambacho Mungu amekupa kipite kiende kwenye familia. Lengo la ujumbe huu ni kuinua shauku ndani yako ya kujiombea mwenyewe kwa ajili ya kile ambacho Mungu amepitisha kwako kiende kwenye familia. Kuna kitu Mungu amepitisha kwako. Kwenye familia nyingine kuna wazaliwa wa kwanza wa ibada. Wao ndio walioleta ibada kwenye familia. Cheki vita yao. Hakuna mtu mwingine anaenda ibada, hakuna mtu mwingine anampenda Mungu, lakini wao wamebeba kitu cha ibada. Cheki vita walionayo. Nitakuonyesha kwenye Biblia mistari mingi.
Sasa kuna wazaliwa wa kwanza pia kwenye ofisi, kuna wazaliwa wa kwanza pia kwenye sharika tulizonazo. Kwa mfano, Agape ni mzaliwa wa kwanza wa Kahama kiroho. Nipungie mkono kama umenisikia. Ngoja niende taratibu. Agape ni mzaliwa wa kwanza Kahama kiroho. Inawezekana not Kahama peke yake, kwenye diocese yenu pia kiroho. Cheki vita mlionayo, mlianzia wapi, sasa mko wapi? Kuna mtu amenisikia? Kuna mtu amenisikia? Kuna mtu amenisikia? Cheki vita mlionayo, mlianzia wapi, mpo wapi na mnaenda wapi? Kwa sababu msipoangalia kwa mtazamo huu, ni rahisi ninyi mkipoteza uelekeo na wengine wakapoteza uelekeo. Cheki waombaji ambao ni wazaliwa wa kwanza kwenye maeneo, vita yao ipoje? Wale waliobeba kitu cha Mungu wakatangulia kwa ajili ya wengine. Cheki wale waimbaji wazaliwa wa kwanza walioanza kuimba na kumtumikia Mungu katika kweli na uaminifu. Cheki, watch out, maisha yao yapoje. Cheki wazaliwa wa kwanza wa biashara kwenye familia yenu, ambaye ni lango la biashara, yeye ndio aliyeanza biashara kwenye familia. Angalia vita yake, angalia kama amemaliza kwenye kiwango cha juu. Biblia inasemaje kwenye kitabu cha Hagai? Nani aliyeona utukufu huu wa kwanza wa nyumba hii? Nani aliyeona? Ndio swali ambalo Hagai anauliza la kwanza. Nani aliyeona utukufu wa kwanza wa hii nyumba? Nini kimetokea? Hatuoni ule utukufu ukiendelea. Ni kwa sababu wazaliwa wengi wa kwanza hawajui kanuni za kutunza utukufu ili uendelee. Wao wanaamini kwa sababu vimepita kwao vitaendelea. Nisikilize vizuri, kila ambacho Mungu amekupitishia ni mlango wa vita kwako. Lazima ujue kupigana ili kibaki kuishi. Chochote ambacho Mungu amekupitishia usifikiri kitabaki. No, shetani hajawahi kupambana na mtu ambaye hana kitu. Kiwango cha ulichobeba ndio kiwango cha vita ulionayo. Sijajua kama kuna mtu ananisikia. Nisikilize vizuri, usifikiri kuwa na vitu vizuri ndio namna ambavyo kuzimu itanyamaza. No, ukiwa una vitu ndio kuzimu inaanza kupambana. And this is very important. Kwa sababu tuna kanisa ambalo huwa linafikiri kwa sababu Mungu amelipa ndio limemaliza. No, Mungu akikupa vitu uwe na uhakika kuna vita ya hivyo vitu. Vita ya Ayubu ilitokana na nini? Na ibada. Kitu cha ibada ambacho kilikuwa ndani yake. Kwa sababu ukiwa na ibada unafungulia mlango wa vitu. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. Kwa hiyo kiwango cha mema ulionayo kinategemea na kiwango cha mahusiano ya kwako na Mungu yaliyopo. No, asubuhi niliwaambia Zaburi, sijui dogo hayupo, lakini ningekuonyesha Zaburi ya 34. Ningekuonyesha Zaburi ya 34. Angalia kitu inasema. Nataka sana uelewe hivi, kwa sababu nisikilizeni, tusipojua haya hatuwezi kujiombea. Tukifeli kujiombea, kuna mahali tunaona wazaliwa wa kwanza wa Mungu ambao ni kanisa wamekwama, na hujui kwa nini wamekwama. Zaburi ya 34:9, kama mnaweza mkaniwekea kwa haraka. Zaburi ya 34. Ngoja nikuonyeshe huo mstari. Ngoja nikuonyeshe. Sasa usipojua haya huwezi kuomba. Oh. Nafikiri spidi ya ndugu zangu ni ndogo, alafu mimi dakika zangu zimekimbia. Niweke haya nipate nafasi ya kuomba na watu wachache ambao nimekuwa nikisikia moyoni kuomba nao. 1, 2, 3, macho ubaoni, naomba tusome. Wanafunzi, 1, 2, 3, soma. Rudia tena kwa sauti. Kuna mtu hajasema, rudia kwa sauti. Sasa angalia kwenye tafsiri ya habari njema walichoandika. Mcheni Bwana enyi watakatifu wake, kwa maana wale wamchao hawapungukiwi na chochote. Kwa maana wale wamchao hawapungukiwi na chochote. Kwa hiyo Kwa hiyo adui akitaka kukuvuruga, cha kwanza atavuruga ibada. Na ndio maana wazaliwa wa kwanza waliobeba vitu vizuri vya Mungu, ibada imezuiliwa kwao. Hebu naomba unipungie mkono. Kwa hiyo shetani anajua akivuruga ibada amevuruga uhitaji, amevuruga mahitaji. Ukubwa wa kitu cha Mungu ulichobeba ndio ukubwa wa vita ulionayo. Okay, nimekutana na watu wengi wananiuliza, mbona mimi ndo napitia magumu, mbona mimi ndo na vita? No, nisikilize, shetani hajawahi kumshambulia mtu ambaye hana kitu. Hebu naomba unipungie mkono. Kama hauna vita hujaanza kuishi. Tikisa jirani yako, mwambie kama hauna vita hujaanza kuishi. If anything, kama kila kitu kinaenda smooth, kinaenda vizuri, hujaanza kuishi. Au umeamua kuishi upande wa pili. Hebu naomba unipungie mkono, sababu shetani ampingi wa kwake. Nipungie mkono. Yaani usitegemee shetani aanze kupambana na mtu wa kwake, naye anampa mkono wa shirika. Kwa na tutaka akili yako ijue vita ya wazaliwa wa kwanza ni kwa sababu ya wingi vitu ambavyo Mungu amelundika kwao na nguvu ya kimaamuzi ambayo ipo kwa ajili ya familia. Kwa hiyo yoyote mwenye kitu kama mzaliwa wa kwanza wa haki au wa cheo awe na uhakika kuna vita itakuwa juu yake. Hebu naomba unipungie mkono kama umenisikia. Okay, niongeze pointi nyingine mbili alafu niishie hapo. Kesho tutakuwa tunaingia kwenye somo kwa undani. Niongeze pointi nyingine mbili. Niongeze pointi nyingine mbili. Chochote cha kwanza ni nguvu na uhai wa vitu vinavyofuata. Chochote cha kwanza ni nguvu na uhai wa vitu vingine vinavyofuata. Chochote cha kwanza. Ndio maana chochote cha kwanza ni nguvu na uhai wa vitu vingine vinavyofuata. Ndio maana wale ambao wanajua hizi kanuni, kwa sababu ni kanuni za rohoni, chochote cha kwanza hawakitumii wao, wanakileta madhabahuni. Kuna mtu amenisikia ninachozungumza? Wale wanaojua hizi kanuni, chochote cha kwanza, kwa sababu wanataka uhai wa vitu vingine vinavyofuata, chochote cha kwanza wanajua sio cha kwao, wanakileta wapi? Madhabahuni. Wanamkabidhi Mungu hilo lango ili vingine vinavyofuata viwe na nguvu, viwe na uhai. Ndio maana Biblia inadai mzaliwa wa kwanza wa mwanadamu, mzaliwa wa kwanza wa mnyama, mzaliwa wa kwanza wa mazao yako ya shambani sio wa kwako, ni wa Bwana. Hebu naomba unipungie mkono. Okay, mchungaji atakuja kutuambia kiagano, mzaliwa wa kwanza wa mwanadamu uligharimu kumkomboa, angawa kuna wengine waliwatoa na kuwaacha kwa Bwana. Kwa mfano, mzaliwa wa kwanza wa mwanamke anaitwa Hana. Hana alipomwachisha kunyonya, alimbeba akampeleka madhabahuni, asema Mungu huyu ni wa kwako, akutumikie. Ni mzaliwa wa kwanza. Yule mwanamke alipewa watoto wengine, Mungu alimbariki akawa na watoto wengine, lakini mtoto wa kwanza hakuwa ni wa kwake. Kwa hiyo chochote cha kwanza ni uhai. Cheki wafanyakazi wengi, kwa nini wana shida sana kwenye matumizi ya mishahara yao? Nitakuja kukuonyesha. Ni kwa sababu mshahara wa kwanza walitumia wao kwa niaba ya Mungu. Pungie mkono kama umenisikia. Hivi nimesikika? Uliamua kuwa Mungu wewe, ukatumia. Alafu unataka Mungu aingilie kati, aupe mshahara wako uhai, ukuvushe, ukusaidie. Hawezi kuja. Hawezi kuja. Cheki wafanya biashara wengi, faida ya kwanza walikula wao. Na wakionyesha ni wapendwa sana, uwaga wanatoa hapo robo ndio wanaleta madhabahuni. Sasa unajua Wakristo tuna tatizo hapa, huwa tunatoa nusu ya halisi tunaleta kwa Bwana. No, nisikilize, sadaka inaua, sadaka inaponya. Hebu naomba unipungie mkono. Wangapi wanajua Anania na Safira walitoa sadaka wakafa na ikurudishwa? Kuna mtu nimemvuruga? No, kasome Biblia.
Petro akusema chukueni sadaka yenu mkafie nyumbani. No, walikufa na sadaka ikaendelea na matumizi. Ila mtoaji amekufa. Kwa hiyo usifikiri kila sadaka unayotoa inakusaidia, nyingine zinakuua. Unavyoniangalia kwa hasira ni kama semina haijaanza. Ndio imeanza. Ndio imeanza. Ndio imeanza kabisa. No, Biblia ina kanuni. Usijaribu kukosea kwenye kanuni, usubiri matokeo. No. Jana nilisema wale tuliosoma zamani kwenye shule zile za msingi zamani, darasani tulikuwa na pepa iliyogawa mara tatu. Tunakumbuka ilikuwa na eneo la swali, kazi na jibu. Walimu tuliokuwa tunasaisha, tulikuwa tunasaisha kazi. Unaweza ukawa umepata jibu kama swali la maksi 5, ukipata jibu peke yake na kwenye kazi umekosea, tunakuwekea maksi 2. Na uwezi ukalalamika mbona nimepata. Tunasema uliibia. Hii uliibia. Lakini kuna mtu ambaye amepita kwenye kazi vizuri, akafeli kwenye jibu, tunamwekea max 3. Tunajua alikuwa anajua anakoenda. Kwa hiyo ulimwengu wa roho una demand kanuni, unataka kanuni zaidi. Na wana wa giza wako smart sana kwenye kanuni. Wana wa giza hawa unaofanya nao biashara ambao hawajaokoka, wanafuata sheria na kanuni vizuri kuliko sisi. Hao unaofanya nao kazi ofisini, unataka upandishwe cheo, wao wana kanuni za kwao na wanazifuata na ni waaminifu kwenye kanuni zao. No, nisikilize, wana wa giza they are so serious kuliko sisi. Ukiwaambia fanya, watafanya. Nilikuwa naongea na dada mmoja akaniambia nachukia ulokole na Ukristo kwa sababu you are not serious. Nikamuuliza unamaanisha nini? Aliletwa kuombewa, afikiri wenzake wamemleta aombewe, alafu ananiambia namna hiyo, alafu mimi ndo natakiwa nimuombee. Nikamuuliza unamaanisha nini? Akasema upande wa pili nilikotoka tuko serious kuliko nyinyi. Nikamuuliza unamaanisha nini? Sasa kwanza sisi ni waaminifu. Okay? Lakini tunafuata masharti. Akasema niliwahi kwenda kwa mganga wa kienyeji kwenye mkoa mmoja, akautaja. Akasema yule mganga alikuwa anatenga dawa saa 7 ya usiku nje, na alikuwa na hostel yake ya wagonjwa, wanalazwa wanaume na wanawake mahali pamoja. Na anasema tulikuwa wengi, tulikuwa karibia 70 tumelala kwenye hostel. Anasema ilikuwa ikifika saa 7 ya usiku, dawa ikitengwa, mnavua nguo zote bila kujali wewe ni mwanamke au ni mwanaume, mnatoka nje mbio, mnatakiwa uzunguke ile dawa mara 7. Anasema ukiona bidii tuliyokuwa nayo utashangaa. Sasa fikiri huyu mtu wa namna hii ndio unataka uje ushindane naye kwenye kuuza vitumbua. Asubuhi niliwaambia wana Mungu dhaifu ila ni waaminifu. Sisi tuna Mungu mwenye nguvu ila hello? Hello? Ndio maana watoto wengi wa Mungu hawana matokeo. Mungu alikuwa ananisemesha kitu kigumu sana wakati napokea mwaka. Kuna vitu nilikuwa nafanya naona haviendi, nimepambana navyo almost karibia miaka 3. Sasa mimi ni mkurugenzi wa taasisi, unaweza ukaelewa. Na kwenye taasisi nina watu ambao ni smart sana. Kilikuwa kinanisumbua, mbona haitembei? Tunakaa vikao, mnaandika na kuandika, mnarudi kwenye utekelezaji haupo. Mnaingia kwenye vikao vingine tena, mnaandika tena, tunaandika tunapanga, tunaandika tunapanga. Mwaka 2023 tukakubaliana angalau tuanze utekelezaji kwa lazima yoyote. Alafu mwaka ukapita hakuna kilichofanyika. Fedha ipo kwenye account, fedha nyingi ya wadau inahitajika kufanyia kazi. Just kuingia field imekuwa ngumu. Mwaka 2023, 2024 nikalazimisha tuingie kwenye utendaji. Okay, tukafanikiwa kuingia kwenye utendaji robo kwa kulazimisha, kwa kupambana. 2024 wakati inaisha, Nikaitisha maombi, nikasema tumtafute Bwana. Kuna tatizo mahali la kiroho, tumtafute Bwana. Kwa tukaingia kwenye maombi ya mfungo karibia ya siku 42. Sasa mimi nilienda extra, wakati nawaambia wenzangu tuingie kwenye mfungo, mimi nilikuwa nimeshaenda karibia miezi mitatu. Nilipoingia kwenye maombi na timu, Mungu akanisemesha kitu kigumu sana. Akaniambia, son, watoto wengi wa kwangu ni wazembe kwenye kanuni, angawa wanazijua wanazipuuzia. Akaniuliza swali, mapato ya taasisi malimbuko yake mlipeleka wapi? Kilinisumbua. Nikampigia mwenyekiti wa bodi nikamuuliza, hivi tuliwahi kutoa malimbuko ya taasisi? Akaniuliza lini, wapi? Nikagundua tumevuruga mahali. Okay, si kwamba hatutoi sadaka nyingine, tunatoa. But God demand, Mungu anataka chochote cha kwanza kiwe cha kwake. Kwa sababu ndio nguvu ya vinavyofuata. Nipungie mkono. Sasa utaelewa mtoto wako wa kwanza umemtoa wapi? Hebu naomba unipungie mkono. Ndio maana anakuvuruga, anakuchanganya, unaombea, unabandika mikono na miguu, habadiliki. Sio wa kwako. Yule alikuwa wa Bwana. Maanake ungekuwa umemtoa kwa Bwana, ulikuwa tuna haki ya kumwambia Bwana, huyu ni wa kwako, mrekebishe mwenyewe. Cheki gharama tunayopita. Cheki gharama tunayopitia kwenye vitu vya kawaida sana. Okay, nitakuendelea kukufundisha na kukufundisha na kukufundisha, lakini nataka angalau wakati ninapomalizia tupate nafasi ya kuomba. Nataka ufahamu jambo hili. Wewe ni mzaliwa wa kwanza wa haki kwa njia ya Kristo Yesu. Hii nataka ujue kwa usahihi. Wewe ni mzaliwa wa kwanza wa haki kwa njia ya nani? Ya Kristo Yesu. Kwa nini? Mzaliwa wa kwanza wa cheo Adam alikosea. Mbingu zikainua mzaliwa wa kwanza wa haki ambaye ni Yesu, ili awasaidie ndugu zake wengine ambao ni mimi na wewe, ili mahali Adam alipokosea sisi tusikosee. Na ndio maana maandiko yanatuambiaje? Tunashinda na zaidi ya kushinda kwa sababu Kristo anatutia nguvu. Kwa nini? Kristo kama mzaliwa wa kwanza alitangulia kushinda. Haya unayopitia wewe, vita unayokutana nayo, mzaliwa wa kwanza wa haki ambaye ni Yesu alikutana nayo. Majaribu unayokutana nayo, mzaliwa wa kwanza wa haki anayeitwa Yesu alikutana nayo, na yote alishinda, akatuwekea msingi ya kwamba kwa sababu yeye ameshinda na sisi tunashinda. Na ndio maana tunapoenda kwenye madhabahu ya ulimwengu wa roho tunamwambia Mungu sisi ni wazaliwa wa kwanza. Hata kama kuna mahali adui ametushikilia, kwa namna ya mzaliwa wa kwanza wa haki ambaye ni Kristo Yesu, acha kuzimu inyamaze na sisi tuvuke tena, tuende tena viwango vingine, tuende tena hatua nyingine, tuende tena kwa neema nyingine, kwa sababu sisi ni wazaliwa wa kwanza wa haki kwa njia ya Kristo Yesu. Washindi wachache wampe Yesu makofi ya kueleweka. Tazame jirani yako, mwambie wewe ni mzaliwa wa kwanza wa haki. Jua tu kanuni, jua sheria. Kutokujua sheria inatuvuruga zaidi. Ukijua utadai haki yako. Hebu naomba unipungie mkono. Ukijua sheria ni rahisi sana kupata haki yako. Kwa hiyo mimi nilianza kurudi kuchambua baadhi ya vitu, nikawa naangalia, okay, mbona hichi hakipo sawa, mbona hichi hakipo sawa, mbona hichi hakipo sawa. Unagundua kuna kitu cha kiroho ambacho tunakipishanisha kwa sababu hatujui haki yetu, hatujui nafasi yetu, hatujui nguvu yetu. Okay, mwalimu aliyepita alitufundisha nafasi ya maneno, lakini naomba nikwambie pia kwenye ulimwengu wa roho wanaangalia anayesema ana haki ipi. Hebu naomba unipungie mkono, sijui kama nimesikika nilichosema. No, ngoja niende hivi itakusaidia. Ngoja niweke hivi itakusaidia.
Kuna tofauti ya kukutana na hakimu barabarani akakwambia nimekufunga miaka 5. Barabarani anatembea akasema nimekufunga miaka 5. Unajua hata wewe mwenyewe utacheka, utamwambia acha utani. Si unafahamu hivyo? Ila akiwa amekaa kwenye kiti akisema nimekufunga mwaka mmoja, hiyo ni serious. Yeye atanyanyuka, alafu askari watakuja kukudaka, wala yeye hakudaki, hana muda na wewe. Yeye akishasema ni kiti kimesema, ni nafasi imeongea. Sasa nisikilize, waombaji wengi hawajui hicho kitu kwenye ulimwengu wa roho. Wanataka kupangua laana zilizosemwa na makuhani waliopo kwenye familia wenye nguvu, wakati wao ni raia. Hazipanguliki. Naomba unipungie mkono. Naomba nirudie tena, hazipanguliki. Ndio maana you must, lazima ujue haki yako. Biblia inasemaje? Ulichinjwa ili umnunulie Mungu Baba watu wa kila jamaa, watu wa kila kabila, watu wa kila taifa, wafalme na makuhani. Angalia hiyo sentensi, wafalme na makuhani, nao wanamiliki daima. Kwa hiyo kuna neno unahitaji kuomba ukae kwenye nafasi ya kifalme uongee ili lifanye kazi. Kuna neno unahitaji kuomba ukae kwenye nafasi ya kikuhani ili lifanye kazi. Kama aliyetamka ni kuhani, ukifuta kama raia wa kawaida halifutiki. Nipungie mkono. Ulimwengu wa roho unaheshimu nafasi kuliko maelezo. Ngoja nikupe mfano mdogo. Kuna dada mmoja alikuwa anatusimulia Dar es Salaam. Binti yake aligeuka kahaba ndani ya muda mfupi sana, kitendo cha kumaliza tu form 4. Akawa anajiuza, anabeba mimba anatoa, anabeba mimba anatoa, kumaliza tu form 4. Lakini yule binti alikuwa mzuri sana, anapenda ibada. Mama akawa anapata shida, anamuombea, analia, anatoa sadaka, ni mzaliwa wake wa kwanza, anaomba, anatoa sadaka, and then mtoto abadiliki. Alipokuja tuombe, tukaingia kwenye maombi, alafu Mungu akatusemesha, mwambieni akumbuke neno ambalo alisemewa kwenye gari ambalo ndo limemuua huyu mtoto. Kwa tukamkumbusha, dada, embu kaa kwa kutulia, tunakupa muda, kaa kwa kutulia. Kumbuka neno ambalo liliwahi kuzungumzwa kwenye gari na mtu juu ya maisha yako. Akasema hata sihitaji muda, nimekumbuka. Mliposema tu nimekumbuka. Ehe, ilikuwaje? Aliingia kwenye daladala Dar es Salaam. Alikuwa anatoka eneo moja kwenda eneo lingine. Ameingia kwenye daladala, akamkuta mama mmoja amebeba mtoto wa kama miaka 3 au 4. Amembeba mgongoni mtoto wa kiume. Sasa unajua watoto wa umri huo hawatuliagi. Kwa amembeba yule mtoto, anakazana kufungua na kanga, anakazana, kwa hiyo ni kama kanga imelegea. Yule mama akamtazama, nafikiri akutuliza akili ajue anachotaka kuongea. Akamwambia yule mama mwenye mtoto kwa hasira, shika mtoto vizuri, ninyi ni wanawake mnaotupa watoto. Sasa hakujua kama mtoto ndiye anasumbua, sio mama. Yule mama akamtazama akasema hivi, nashukuru sana kwa kuniona mimi natupa watoto. Sasa nisikilize, huyu ni mtoto wangu wa 5, sijatupa hata mmoja. Kwa sababu umeniona mimi natupa watoto, na kuombea wewe uanze kutupa watoto. Kama sio wewe, binti yako aanze kutupa watoto. Alifuta kiwepesi, akasema nafuta kwa damu ya Yesu. Sawa, aliyesema ana nafasi ipi? Wewe unafuta ukiwa na nafasi ipi? Huyu aliyezungumza hili neno alikuwa kuhani wa miungu kwenye familia yao. Ni mwanamke wa kawaida kabisa, lakini nafasi alionayo kwenye ulimwengu wa roho ni kuhani. Neno lake linaishi, neno lake linaheshimiwa, neno lake lina mamlaka. Kawaida kabisa. Kwa hiyo yeye anafuta kwa damu ya Yesu, nafuta hilo neno, halina nguvu juu yangu. Alafu mbingu zikiangalia, nani ametamka? Yesu aliwahi kuambia wanafunzi, Mafarisayo wanachowaambia fuateni, matendo yao achane nayo. Kwa nini? Wanatumia kiti, wanatumia nafasi ya Musa kuzungumza. Bwana asifiwe. Ndio maana kuna maneno ukiyasikia kwenye familia yako, angalia anayeongea ni nani. Kuna mtu akiongea kwenye familia, mizimu yote inasimama kulitekeleza hilo neno.
Hujanisikia? Kuna mtu akiongea kwenye ofisi mapepo yote yananyanyuka kufuatilia hilo neno. I have a lot of story. Story ya mtu anafanya kazi ofisini, alafu mtu ananyanyuka tu kwenye ofisi anamwambia hutaiweza hiyo ofisi. Alafu yeye anafuta, nitaiweza. Aliyezungumza ana cheo kipi kwenye ulimwengu wa roho? Nipungie mkono kama umenisikia. Tazame jirani yako mwambie karibu darasani. Mwambie tena karibu darasani. Mwambie tena karibu darasani. Okay, nikupe mistari michache hapa alafu nimalize. Tuingie kwenye maombi tupate dakika chache za kuomba. Sasa unaweza ukaelewa kuna vitu vingi vya kuzungumza. Niekeni kitabu cha Yoshua mlango wa 6 mstari wa 23. Nataka nikuonyeshe hichi kitu alafu nimalizie hapo. Angalau utajua kwa nini unapambana na vitu vingi havisogei. Kwa nini unajenga havimaliziki? Kwa nini unapambana? Yoshua 6 niekeni 26. Niekeni. Nikuonyeshe kitu hapa alafu nimalize. Yoshua 6:26. Si kama ndugu zangu wataenda spidi, sababu dakika zangu na zenyewe zimekimbia. Unaelewa unahitaji watu wangapi uombe nao? Kama watu unafanya nao biashara walete kwenye maombi, kwa sababu wakikwama wanakukwamisha wewe. Mmefeli watumishi wa Mungu. Mimi nisome kawaida, nitajaribu kukuonyesha. Okay, Biblia yangu inasema hivi, Yoshua 6:26. Naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kujenga tena mji huu wa Yeriko. Ataweka msingi wake kwa kufiliwa na mzaliwa wa kwanza wake. Sasa okay, ngoja tuende taratibu. Kuna uhusiano gani kati ya kujenga na kifo cha mzaliwa wa kwanza? Uhusiano upi? Kwa sababu huyu mtu amepata wazo la kujenga Yeriko, alafu Yoshua anataka Yeriko isijengwe. Anasema mtu atakayepata wazo la kujenga, akianza tu kujenga, mzaliwa wa kwanza afe. Ukiendelea huku mbele anasema akifanikiwa kujenga, akiwa anaweka milango, mzaliwa wa mwisho afe. Nitakuja kuzungumza baadaye. Kuna uhusiano mkubwa kati ya mzaliwa wa kwanza na mzaliwa wa mwisho. Ndio maana vita inayokuwa kwa mzaliwa wa kwanza ni wepesi sana kuiona kwa mzaliwa wa mwisho, maana wote ni malango. Nitakujaribu kuja kukuonyesha baadaye, lakini nataka angalau akili yako ijue mzaliwa wa kwanza anawezaje kuzuia ujenzi. Okay, kwenye kitabu cha Wafalme hili lilitokea sana, ndugu zetu wamefeli. Lakini kwenye kitabu cha Wafalme wa kwanza 16:34 utaandika, utaenda kusoma kwako. Wafalme wa kwanza 16:34. Cheki Biblia inasemaje? Katika siku zake Hieli Mbetheli, Wafalme wa kwanza 16:34. Katika siku zake Hieli Mbetheli akajenga Yeriko, akatia msingi yake kwa kufiwa na Ibrahim mzaliwa wake wa kwanza. Alipoanza tu msingi, lile neno likamuua mzaliwa wa kwanza. Kwa nini? Nguvu ya kitu chochote ipo kwenye mzaliwa wa kwanza. Ukimpiga mzaliwa wa kwanza, umepunguza nguvu. Sasa unaweza ukaelewa kwa nini familia nyingi hazifanikiwi kumaliza project walizonazo. Ni kwa sababu wazaliwa wa kwanza wamepigwa. Kwa hiyo nguvu za kuendeleza hicho walichoanza zinapungua. Ili darasa ni kubwa. Mungu atusaidie. Ngoja nirudi taratibu. Anataka kujenga, alafu anaambiwa mzaliwa wa kwanza akifa ujenzi utasimama. Kuna uhusiano upi? Ni vitu vingapi tumeanza na vimekwama na hatuna maelezo? We see a way clear, tunaona njia ipo wazi, ila inavyovurugika hata sisi wenyewe hatujui. Tatizo ni nini? Waulize watu wengi ambao wamekuwa na maono makubwa yaliyopoteza uelekeo njiani. Waulize shida ilitokea wapi. Hawana maelezo. Mpango ulikuwepo ulio wazi kabisa, malengo yalikuwepo, milango ya fedha ilikuwepo. Kilichowavurugikia njiani hawajui.
Wanaweza wakapata hiyo fedha na wasiingize kwenye cheki. Mizimu ikifeli kumvuruga mzaliwa wa kwanza, yeye atakuwa sababu ya maumivu kwenu ninyi. Msiendelee. Ngoja niishie hapo. Ngoja niishie hapo. Chochote cha familia, nguvu yake ipo kwenye mzaliwa wa kwanza. Chochote. Maanake ukipiga mzaliwa wa kwanza, umepiga nguvu ya familia. Mipango ya kimaendeleo imefungwa ndani ya mzaliwa wa kwanza. Inawezekana hamjawahi kumwombea, lakini nataka niwaambie ukweli. If you need to succeed, jifunzeni kumwombea mzaliwa wenu wa kwanza. Hata kama mnamchukia, hata kama mmemkasirikia, hata kama ni mlevi hajielewi, ili mradi ni lango, mipango ya kimaendeleo imefungwa ndani yake, hamtaenda zaidi ya yeye alivyoenda. Otherwise mmeamua kudiverge. Simama kwa miguu yako. Ngoja niishie hapa. Tukutane kesho. Nataka tufanye zoezi kidogo hapa la maombi. Okay, tutakuwa tunafanya mazoezi taratibu taratibu. Lakini unajua kuna mtu akifunguliwa, wengine wote wanafunguliwa. Hivi unafahamu hicho kitu? Hebu naomba unipungie mkono kama unafahamu hicho kitu. Kuna mtu akifunguliwa, wengine wote wanafunguliwa. Kuna mtu akikwamishwa, wengine wote wanakwama. You need to understand this. Kwa sababu waombaji wengi huwa wanaangalia vitu kwa macho ya mwilini sana, hawaangalii kwa macho ya rohoni. Kwa hiyo hawajui vita iliyopo rohoni inapita wapi. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Waamuzi mlango wa 5 mstari wa 8, walileta miungu mipya, kukawa na vita malangoni. Where is battle is? Vita iko wapi? Malangoni. Kwa ninyi wengine mnapambana huku pembeni, vita haiishi kwa sababu ipo malangoni. Maanake kama unahitaji kusaidia hiyo familia, gusa malango. Ndio maana Mungu anamwambia Farao, nahitaji mzaliwa wangu wa kwanza akaniabudu, kwa sababu umemzuia, ninaua wa kwako. Nikiua wa kwako, nguvu za kutawala wazaliwa wangu wa kwanza zitaisha, utawaachia wa kwangu. Inua mikono yako, funika macho yako. Mungu, tunakushukuru. Wewe ni mwaminifu sana. Wewe ni mtakatifu. Una uwezo wa kutusaidia na kutuvusha. Kama usingekuwa tayari kutusaidia, usingesema nasi. Unasema nasi kwa sababu upo tayari kutusaidia. Upo tayari kutuponya. Upo tayari kutuvusha. Upo tayari kutupeleka hatua na viwango vingine. Haya ni maombi yetu kwako, e Bwana, ya kwamba nguvu zako ziwe tena juu yetu. Dakika hizi chache tufungue tena. Kuna waombaji hapa ndani wamekwama, e Bwana, hawajui kilichowakwamisha nini. Wengine wamekuwa na vita ya msimu kwa msimu bila kujua wazaliwa wao wa kwanza walipigwa na adui akapitisha hiyo vita kwenye maisha yao. Ninakuomba unapohudumia wengine usimpite na huyu. Tunawaombea pia wanaotufuatilia online mahali mahali. E Bwana, nguvu zako za ukombozi zinazofungua wengine hapa ziwafungue na wao, zinazoponya wengine ziwaponye na wao, zinazotengeneza njia ya wengine zitengeneze na njia ya kwao. Bwana, uyasikie maombi tunakutolea, wala hatukutolei kwa sababu ya haki tulio nayo, lakini kwa sababu ya haki iliyo ndani ya mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, walio hai na waliokufa, anayeitwa Kristo Yesu. Sikiae maombi, ujibuye kwa moto,